Simu na kutuuliza mmefikia wapi, mmekwama nini, mnataka namba ya nani, na mpaka mkurugenzi nampigia kujua namba yake nimepata wapi. Tukaendelea kuwasiliana na tukafanya vitu vizuri. Nikuhakikishie Mheshimiwa Mbunge, umekuwa mlezi wetu kwa kipindi kirefu sana, lakini pia umetukumbuka. Sisi hatutakuangusha. Tutaendelea kufanya kazi na wewe kwa weledi mzuri, na kama alivyosema mkurugenzi wangu, Red Cross ni kisaidizi cha serikali. Tunafanya yale kwa kujali utu na ubinadamu, bila kujali huyu mtu yupo sehemu gani. Tutahudumia Watanzania wote kwa kujali uzalendo, kwa kujali afya za watu, kwa sababu tunaamini ili nchi iendelee ni lazima Watanzania wawe na afya bora, wawe salama, wawe na amani. Sasa kwa vifaa ambavyo sisi tumeleta godoro 200, tumeleta neti watu wajifunike, kwa sababu tunaamini kuna watoto wadogo, lakini pia maeneo kama haya huwa kuna kuwa na magonjwa ya mlipuko. Tumeleta sabuni, watu wanawe mikono, watu wafue nguo, kwa sababu tusipokuwa wasafi pia hata hiki chakula alicholeta Mheshimiwa Mbunge kitakuwa hakina kazi. Tutakitumia vizuri, lakini pasipo kujali afya zetu hatutaendelea. Lakini pia tumeleta ndoo za kuhifadhia maji. Tuna imani hapa maji ni ya shida, hayafiki kwa wakati, lakini ukishapata maji yako yaweke sehemu salama, yawe safi, ili utakapoyatumia uimarike, kwa sababu na imani hata utakapoenda kuvua samaki mule ukiwa na nguvu za kutosha, umekula zako ugali mzuri, afya njema, maji safi, nchi itasonga mbele. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, cha pili ambacho napenda kusisitiza sana, Red Cross tupo, lakini pia msisahau kwenye kamati zetu za maafa. Kamati za maafa, hata sheria ambayo wabunge wamepitisha juzi, sisi ni wajumbe kuanzia kamati ya kitaifa mpaka ngazi ya kijiji, na nimeongea na madiwani tukakubaliana pale mabaraza yao yatapoanza watualike sisi tuje tufanye uelimishaji, tuwe na matawi kwenye kila kata. Hii itatusaidia, lakini pia